Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Naitwa Anastasia Rugaba, ni meneja wa utetezi TWAWEZA. Leo tumezindua ripoti ya utafiti ambayo inaangalia elimu ambayo wanaitaka Watanzania. Kwa hiyo tumewahoji Watanzania maswali mbalimbali na tumepata majibu yao, ambapo baadhi ya majibu ambayo yameibua mjadala sana siku ya leo ni swala la kwamba Watanzania asilimia 87 wako tayari kulipia ili kupata ubora kwenye elimu. Kwa sababu tunajua sera yetu ya elimu kwa sasa inaelekeza kwamba watu wapate elimu bure, elimu ya msingi iwe bure kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4 iwe bure bila malipo yoyote ya ada. Lakini pia michango imeondolewa, lakini tumepata asilimia 87 ya Watanzania ambao wanaonesha utayari wa kuchangia ili kusudi elimu iweze kuboreshwa, kwa sababu japo tumeondoa michango na pia tumeondoa ada, changamoto kwenye sekta ya elimu zinaonekana kuwa ni nyingi na kubwa sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia walimu ni wachache, wanafunzi ni wengi sana, na tunao baadhi ya walimu ambao waliondolewa kwenye vyeti feki, lakini pia hatujaajiri walimu wengine, ila pia vifaa vya ufundishaji na hata mafunzo kwa walimu. Zote hizo ni changamoto ambazo zinaonyesha ya kwamba sawa, tunafanya elimu iwe bure, tunafikiri hiyo ni njia ya kuiboresha, lakini kuna njia nyingine zaidi za kuiboresha, na wazazi wamependekeza kwamba wako tayari kuchangia gharama ili kusudi elimu iweze kuboreshwa. Utafiti wetu tunaufanya Tanzania bara, huwa hatuhusishi Zanzibar kwa sababu za usajili wa taasisi. Kwa hiyo ni utafiti ambao unafanyika Tanzania bara, na katika Tanzania bara ni mikoa yote, na mikoa yote tunaangalia mijini na vijijini, na katika shule zote, katika kaya zote tunazoenda tunaangalia watoto wanaosoma shule za binafsi, lakini pia na shule za serikali, yani shule za umma. Kwa hiyo sio utafiti ambao unaonesha mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa fulani, la hasha. Lakini tunao utafiti mwingine wa uwezo ambao umebainisha kabisa kwamba kuna mikoa, kwa mfano mikoa kama ya Kilimanjaro inaonesha utayari sana wa wazazi kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye maendeleo ya elimu ya watoto wao, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwenye eneo la chakula ambalo ni jambo kubwa mno katika elimu ya watoto wetu, asilimia 79 ya shule mkoani Kilimanjaro zinatoa chakula cha mchana shuleni na ni wazazi wanaotoa chakula. Na wakati ukienda kwa mfano mkoa kama Geita ni asilimia 5 tu ya shule zinatoa chakula cha mchana shuleni na ni wazazi ndio ambao hawapeleki, hawatoi chakula hicho kwa watoto wao mashuleni. Kwa hiyo kwa upande huo ni hali ambayo inaonesha Tanzania kwa ujumla, ambayo asilimia kubwa ya Tanzania tunafahamu wote kwamba wanaishi vijijini. Ni kweli ili tuweze kuboresha elimu ni lazima sote kwa pamoja tuhusike. Kila mtu anahusika. Hatuwezi kunyoosha vidole kwa serikali tu. Serikali haiwezi kafanya kila kitu. Jamani, hata swala la chakula, serikali haiwezi kapelekea watoto wetu vyakula mashuleni wakati wazazi kwenye jamii tunaozunguka hizo shule tupo na tunaona kabisa kwamba watoto hawali chakula. Swala la mtoto anapotoka nyumbani kwako kwenda shuleni, wewe mzazi hata ujali kwamba atakula nini, hapo sio mahali pa kulaumu serikali. Kwa hiyo swala la uboreshaji wa elimu linatuhusu sote, jamii kwa pamoja na kwa ujumla wetu. Watu ambao tunaishi kwenye mazingira, shule zinazotuzunguka, ni lazima tuwajibike. Ifike hatua hata kama mtoto wako anasoma shule ya private una uwezo, lakini angalia ile shule ya umma ambayo inakuzunguka pale, ina mazingira ya namna gani, kuna watoto wenye uhitaji wa namna gani ambao wewe unaweza ukajikuta una uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo hatuwezi kunyoosha vidole tu kwa serikali. Swala la elimu bora linatulazimu sote kama jamii kushiriki. Azaki, wanahabari, walimu, watu wasio walimu, wanajamii, viongozi wa serikali za mitaa, sote kwa pamoja tuna wajibu wa kuhakikisha elimu inaboreshwa. Hatuwezi kuinyoshea mikono serikali kila wakati. Serikali inajitahidi, inawekeza kwa sehemu kulingana na budget. Keki ya taifa ni ndogo na keki ya taifa lazima iende kwenye kila sekta na kila sekta ni muhimu. Lakini kwa sasa serikali yetu imejitahidi kuwekeza kipaumbele kwenye sekta ya elimu. Lakini sasa bado hela haitoshi, ni hela ndogo mno inayoenda kule kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo sasa pale ambapo pana Panapelea, inabidi jamii na sisi tuangalie tunafanyaje. Ndio maana kwenye utafiti huu tumeona wazazi wako tayari kulipia, asilimia 87 ya wazazi wanaonyesha utayari wa kulipia ili kusudi tuweze kuboresha elimu.